Waswahili wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Msemo huu umedhihirika katika kanisa la TAG Monduli mara baada ya kufanikisha zoezi la kuchimba maji kutoka ardhini. Mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 94 umetekelezwa kwa ushirikiano wa shirika la World Serve International na kushirikiana na kanisa hilo, huku ukiwa mradi wa kwanza kabisa kutekelezwa katika wilaya ya Monduli. Akizungumza wakati wa hafla fupi iliyofanyika hii leo katika kanisa la TAG Monduli wakati wa uzinduzi wa mradi huo wa maji, mchungaji mkuu wa kanisa hilo amesema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hapa kwetu TAG Glory Christian Center Monduli ni siku ya kilele cha furaha iliyoanzia mwaka 2023 tulipoanza mazungumzo na washirika wenza wetu wa maendeleo waitwao WorldServe International ambao walikubali kujijengea ujasiri na imani kubwa pamoja kwa tutayapata maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni wa muhimu na wa aina yake, kwani tunaamini utakuwa mlango wa juhudi nyingi zaidi kufanyika ili kutatua tatizo la maji. Mradi huu, kutokana na hali ya historia ya mji wetu, ulikuwa na hatua kadhaa za utekelezaji kama ifuatavyo. Kwanza, ukaguzi na upimaji, maandalizi ya rasilimali zilizokuwa zikihitajika na utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi huu uligharimu fedha nyingi na kwenye mabano milioni zaidi ya 94. Ulianza kwa uchimbaji wa mita 150 kwenda chini na baadaye ikajifukia hadi mita 78. Hali hiyo ilihitaji uvumilivu, maombi na rasilimali zaidi ambazo kwa rehema za Mungu na ujuzi uliotukuka wa WorldServe International Tanzania na watu wake, kazi ilifanikiwa vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unazalisha lita za ujazo wa lita 2000 kwa saa na lita 16,000 kwa siku. Kiasi hichi cha maji kinatosha matumizi yote ya jamii ya TAG Glory Christian Center Monduli, na ziada tumepanga kushirikiana na wewe katika kuleta unafuu kwa wananchi wa Monduli. Kwenye hili eneo la utoaji huduma kwa jamii tumepanga yafuatayo: kuandaa miundombinu ya bomba na chumba kidogo kioski cha utoaji wa huduma hiyo. Eneo limeshabainishwa na sasa tunatafuta fedha ya uwekezaji wa miundombinu katika eneo la mradi kupitia wadau mbalimbali wakiwepo Compassion International Tanzania ambao ni mshirika mwenza na mdau mkubwa wa huduma za kijamii na kumkomboa mtoto na kijana aliyoko katika mazingira magumu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya Monduli Festo Kiswaga amepongeza jitihada hizo za kufanikisha zoezi hilo, kwani kwa muda mrefu sasa swala hilo limekuwa ni historia katika wilaya ya Monduli.
Kwa hiyo nina furaha sana kushiriki nanyi leo, na nimekuja kugundua baada ya kufika hapa, mimi hapa hili tukio la kuzindua maji kiukweli limenikuta tu, ila nimegundua nimekuja kuchota baraka hapa. Kwa hiyo kwangu mimi hili tukio la kuweka utepe sasa linakuwa ni wajibu wangu, lakini kiukweli ninawashukuruni sana waumini na viongozi wa kanisa hili kwa kuniombea mimi, lakini kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kumwombea mkuu wetu wa mkoa Christian Makonda. Ndugu zangu, kama ambavyo wimbo umekuwa wa miaka mingi kwamba Monduli hakuna maji ya chini, kwa kweli ndio habari niliyoikuta mimi.
Na bado watu wanaendelea kuzungumza. Sasa linapotokea maajabu kama haya, kwa kweli sifa na utukufu zote apewe Mwenyezi Mungu. Pesa zilikuwepo, watu walikuwepo, tena wenye nguvu kubwa ya kuchimba hata kila baada ya nyumba tano kisima kimoja, lakini ilikuwa haiwezekani. Wakati wa Bwana ulipofika kupitia TAG tumepata maji. Nisije kusahau, naomba niwahakikishie wana TAG kwamba kazi mlioifanya hapa na sisi kama serikali kwa kweli tutahakikisha kwamba tunaunga mkono. Nilikuwa naongea na meneja wa RUWASA hapa, sasa nikamwambia aje, nadhani atakuwa yuko mbali. Nitaka aje asikie hapa na nimpe maagizo leo hii hii kuona namna ipi ya kusupport ili kusudi hapa tupate visima vingi ambavyo vitasaidia maeneo haya, ili nyinyi kazi hii mlioanza basi tuiendeleze kama serikali. Kwa hiyo atakuja meneja wa RUWASA kwa msaada wowote ambao mnaotaka, kwa ushauri, kwa ufundi, kwa nini, atafika hapa kwa ajili ya kuwasiliana na nyinyi ili kusudi kazi nzuri ambayo umeifanya iweze kuzaa matunda zaidi. Leo nimefanya kazi kwa kweli, kazi ya kitumishi ya kuzindua mradi wa maji katika kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Monduli. Lakini naomba niwataarifu wananchi wa Monduli kwamba katika eneo hili hili la Monduli juu hapa ambapo ni makao makuu ya wilaya, kanisa kwa kushirikiana na shirika la World Save wamefanikiwa kutafiti maji na kupata maji ambayo kama ambavyo mmeona nimeyatest, ni maji safi, hayana chumvi, safi kwa matumizi. Naomba niwaahidi wana Monduli kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo imejikita katika kuhakikisha kwamba inawapelekea huduma za maji wananchi, imejifunza jambo kwenye jambo hili. Naomba niwahakikishie itatoa kila aina ya utaratibu kuhakikisha kwamba maji ambayo yako chini ya ardhi kwenye eneo hili basi yanakuwa yana visima vingi ili kusudi iweze kutosheleza sasa matumizi ya wilaya Monduli na hasa hapa ambapo ni makao makuu ya wilaya ambapo kuna watu wengi.
Victoria Kundasai ni mratibu wa shirika la World Save International.
WorldServe ni shirika lisilo la kiserikali, lakini linafanya kazi karibu sana na serikali katika miradi ya kuleta maendeleo ya wanajamii. Na sehemu kubwa ambayo tunafanya ni ile ya kuchimba maji ya visima virefu, na tunavitumia kama jukwaa la kuingiza miradi mingine ya maendeleo katika jamii. WorldServe liko Tanzania tangu mwaka 2016 na tunafanya kazi na jamii na taasisi mbalimbali za kijamii na za kiserikali.
Haya maji nimefaidika sana nayo. Haya maji sio mara moja wala sio mara mbili nimeyatumia. Kila wakati wa nikija hapa nayapata haya maji, naenda nayatumia na kwa kunywa. Hata natoka jana. Jana nimekuja nikabahatika maji hapa, nimechota ndoo zangu mbili na ndio nimeenda kupikia. Na leo hivyo hivyo haya maji nitayabeba nyumbani na nitaenda kuyanywa pale nyumbani kwangu. Na tunashukuru Mungu watusaidie tuendelee kupata haya ya maji kama yalivyo.
Nimefurahi sana kuhudhuria katika zoezi ile la uzinduzi wa maji katika kanisa hili la TAG, kwa kuwa tuliposikia kwa kuna maji yametoka chini katika maeneo ya kanisa la TAG, tulifurahi sana, kwa maana katika wilaya yetu ya Monduli tatizo kubwa tulienaye ni tatizo la maji. Unakuta tatizo hili tulienaye katika wilaya ya Monduli, unakuta mama anaweza akazunguka na ndoo lita 20 kuanzia asubuhi mpaka jioni bila mafanikio ya kupata maji.
Kwa hakika, kwanza kipekee nimshukuru Mungu kwa hili ambalo limetokea, kwa sababu kwanza hatukuamini kwamba tutapata maji ya kutoka chini ndani ya mtaa wangu wa Sabasaba. Niwapongeze sana shirika ambalo limekuja kushirikiana na kanisa la TAG katika kutafuta maji Monduli, na hakika wameyapata. Mimi niwahakikishie kuboresha ulinzi Na kushirikiana na kanisa la TAG kuhakikisha tunalinda miundombinu pamoja na maji ambayo tayari yamepatikana na yako ndani ya mtaa wangu.
Mradi huu unatarajiwa kuwa mwarobaini wa adha ya maji kwa wakazi wa eneo hili, ambapo pindi utakapoanza kutumika unatarajiwa kuzalisha takriban lita 16,000 kwa siku na hivyo kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji. Ridhiwani Kombo, Monduli Online TV.